Mtu wa Mungu Yakutumba.
Yakutumba nipo, Yakutumba nipo. Na Mwakilembe.
Nani Mpoki?
Yakutumba yupo.
Okay.
Yakutumba yupo na anaitwa William Amuri Yakutumba. Huyu ndio mtu pekee ambaye anaogopa sana na Paul Kagame, anaogopwa sana na Joseph Kabila. Joseph Kabila anamuona kwenye picha, hatujawahi kumuona hivi live. Hata William Amuri Yakutumba ndio anayeaminika kwa asilimia kubwa na serikali ya Kongo. Yaani serikali ya Kongo hii mtu ambaye inamwamini, ambaye ndio kimbilio la mwisho. Yaani Wakongomani kimbilio lao la mwisho kabisa, mtu yaani la mwisho ni huyu anaitwa William Amuri basi Yakutumba. Ndio kiongozi wa kundi la vijana ambao sio wanajeshi. Ni vijana wa kujitolea ambao wameamua kuipigania nchi yao wenyewe pasipo kujali uhai wao, familia zao. Yaani wameamua kujitolea kabisa kwamba sisi hapa kufa na kupona tunaipigania Kongo yetu. Na mwalimu, nikwambie tu wazi kwamba tunapozungumza kuhusu Kongo, tunapozungumza kuhusu Kongo tunazungumzia Kongo Mashariki. Yaani unapozungumzia kuhusu Afrika yote, Afrika yote hii, kitovu cha Afrika hii Mwakilembe ni pale Kongo Mashariki. Hiyo Bukavu, hiyo Kivu Kusini, hiyo Kivu Kaskazini, hiyo eneo lote, hiyo lote hilo. Unapozungumzia kitovu cha Afrika ni hapo. Nazungumzia kitovu cha rasilimali, madini yaliko.
Aha. Na
Yaani madini yaliko. Yaani unapozungumzia kwamba Afrika ni tajiri, unapozungumzia kwamba Afrika ni tajiri, hauwezi kuacha hicho kipande cha Kongo Mashariki. Sasa huyu Yakutumba ndio mtu pekee ambaye mpaka sasa anaipigania Kongo. Achana wanajeshi hawa wa Kongo, hawa wameshaharibika, wameshaharibika akili, vichwa vijakaa sawa, rushwa. Yaani wewe mtu anapewa shilingi 50,000 Mwakilembe za Tanzania, anaisaliti nchi yake. Jeshi la Kongo anapewa shilingi 50,000, shilingi 30,000 za Kitanzania, anaisaliti nchi yake kwa shilingi 50,000 Mwakilembe. Sasa huyu Yakutumba amewaambia kwamba waondoke. Yaani kama hauko tayari kupigania Kongo, kama hauko tayari kuipigania Kongo, amewaambia waondoke wanajeshi wote. Lakini Mwakilembe ndiko ambako Felix Tshisekedi mwenyewe ameshatoa pesa za kutosha, ametuma chakula cha kutosha, ametuma wanajeshi pia watiifu wa kutosha kwenda kuungana na William Amuri Yakutumba, kiongozi ambaye anaongoza kundi hili la kizalendo ama maarufu kama wazalendo, lakini hapo awali walifahamika kama Maimai, ambao wamesema kwamba wao kama wao hawatakaa siku moja wakubali Kongo Mashariki iwe chini ya M23. Vibaka kutoka Rwanda, vibaka kutoka Uganda hawako tayari hata siku moja kuona nchi inakuwa chini ya vibaka. Na mwalimu na Mungu, yako makabila pale matatu,
Naam. Aha.
yako makabila matatu pale Kongo Mashariki, ambao makabila haya ndio wanaishikilia Kongo, na huko ndiko ambako alikotoka Patrice Emery Lumumba. Patrice Emery Lumumba yeye kwao kabisa asili yake ni Kongo Mashariki.
Okay.
Asili kabisa ni Mbembe. Ni Mbembe, na Wabembe wameshikilia hiyo Kongo. Mwalimu, unakumbuka pale Dar es Salaam kuna sanamu la yule askari yule? Unafahamu historia yake
Kidogo. Lakini sasa ngoja kwanza kabla hatujaenda kwenye hiyo historia kwanza.
kidogo, si ndio? Samahani bwana.
Ushaanza kuflow sana sana ndugu yangu. Hebu ngoja kwanza nikurudishe hapa.
Ndio.
Huyo General Yakutumba, si ni General sijui ni nani. Nasikia amewapa kichapo cha hatari hawa M23 kwa mauaji wanayoyafanya huko Kongo. Sasa ili likoje likoje?
Ndio.
Maana tuliona pia mkutano wa Corneille Nangaa na wenyewe pia vile vile bomu lilipigwa hapo ambalo limeondoka na maisha ya watu kadhaa. Sasa tulitaka kupata ufafanuzi kidogo kabla hatujaenda kwenye sanamu.
Katika milima ya Fizi, katika milima ya Fizi kulikuwa na songo mbingo kidogo, ambapo jeshi la Kongo lishakimbia katika milima ya Fizi na baadhi ya wapiganaji ama Wanyamulenge hawa ambao walikuwa wamechomeka chomeka huko Fizi ili kuweza kuandaa mazingira ya kuwapokea wenzao ambao ni M23.
Lakini wamekula kichapo cha kutosha, wamekimbia. Yani hao Wanyamulenge wamekimbia pamoja na wanajeshi ambao walikuwa wanajeshi wa Kongo ambao waliungana na hao Wanyamulenge pia wamekimbia, wametelekeza moja ya hazina kubwa sana ya silaha ambayo ilikuwa imefichwa chini ya ardhi kwenye milima ya Fizi.
Mhm.
Ni Mwakilembe, jeshi la Kongo hili, majeshi haya ndio huwa tunategemea sisi kwa ajili ya kulinda mipaka, kulinda nchi.
Eh.
Lakini jeshi la Kongo lilikuwa limechimba mashimo na kuhifadhi silaha za kisasa katika milima ya Fizi.
Mm.
Lengo ni nini? Lengo ni kwamba M23 ama Wanyamulenge wanapoingia katika maeneo ya Fizi wapate silaha moja kwa moja kutoka jeshi la Kongo. Jeshi la Kongo limechukua silaha za Kongo na kuficha kwa ajili ya kuwakabidhi Wanyamulenge ama kuwakabidhi M23, lakini imeshindikana mwalimu. Mwisho wa siku ni kichapo kimetembea, kichapo cha mbwa koko, wamepigwa wamekimbia. Ndio ikaja ikabadilika kwamba kumbe jeshi la Kongo sio tu kwamba linajiunga na M23, lakini pia wameficha silaha za kutosha kwa ajili ya kukabidhi M23 kwa sababu tumepewa shilingi 50,000 50,000.
Mm.
Kwa mwalimu ni kweli kichapo hicho kama ulivyosikia kimetembea, na mpaka sasa hivi wanahangaika wa M23, hawajui wapitie wapi, bado hali ni ngumu kwao. Na kumbuka huyu General Yakutumba William Amuri amesema kwamba mpaka Ijumaa ijayo, mpaka Ijumaa ijayo watakuwa wameweza kukomboa vijiji na miji michache kuelekea Goma.
Mm.
Wamesema kwamba wao watapambana mwanzo mwisho mpaka wahakikishe hakuna Mnyarwanda, hakuna M23, hakuna mjinga, hamna mtu yoyote ambaye yuko pale Goma. Wamesema lazima waikomboe Kongo mpaka Ijumaa ijayo. Ndivyo alivyozungumza William huyu Amuri Yakutumba. Lakini mwalimu, jambo lingine ambalo kidogo la kushangaza kidogo na ni tukio ambalo limefanyika jana hapo Bukavu, ambapo Bukavu ni sehemu kubwa sana, ni sehemu kubwa ina watu wengi sana, lakini ifahamike tu kwamba huyu nani huyu anaitwa General Corneille Nangaa alifanya kikao hapo Bukavu, na maelfu ya watu waliambiwa waende, usipoenda unakula bakora za kutosha, unakula fimbo za kutosha usipoenda.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa watu waliambiwa waende moja kwa moja wakahudhuria kwenda kumsikiliza kiongozi huyu kibaraka, kiongozi bandia, kiongozi bandia ambaye ameasi serikali yake.
Mm.
Namzungumzia Corneille Nangaa ambaye wiki iliyopita tulishazungumza kwamba hana uhusiano mzuri sana na ndugu yake na Paul Kagame ambaye ndio bosi wao mkubwa, na huyu yeye ni kiongozi wa kisiasa kuja kuwaandaa watu kwamba tunawakomboa msijali, wakati yeye tayari huyu ni muasi anatakiwa kuuawa. Sasa kwenye huo mkutano Mwakilembe,
Mhm.
taarifa kabla ya mkutano zilisambaa sana kwamba watu wote wa Bukavu wasije wakathubutu kwenda kwenye huo mkutano, kwa sababu mtu yoyote atakaye kanyaga kwenye huo mkutano, mtu huyu anachukuliwa kama nani?
Mm.
Kama ni muasi na yeye. Mtu yoyote atakayeenda kwenye mkutano, atakayehudhuria kikao ama hafla ama mkutano wowote ule chini ya Corneille Nangaa ambaye ni muasi huyu kwa serikali ya Kongo, mtu huyo atachukuliwa kama nani? Ni M23 ambaye pia anatakiwa kuuawa. Sasa jana kidogo wamuue Nangaa.
Mm.
Aliyekuwa anatafutwa alikuwa ni Nangaa, ndio anatafutwa.
Mhm.
Pale mabomu mawili yamelipuliwa pale na risasi zimesikika pia.
Mm. Mhm.
Taarifa zilizopo Mwakilembe ni kwamba watu karibia 12 wameuawa, lakini naambia taarifa ambazo zipo kabisa ni watu 69 wameuawa katika lile eneo.
Mm. Mm.
Watu 69 wameuawa katika lile eneo, na taarifa ambazo zipo, na wengine wengi ni majeruhi. Video zipo Mwakilembe kwenye group kama uliona, picha zipo za kutosha, na waliohusika mkubwa nani?
Eh.
Ni wazalendo. Wamesema kwa wazi, zile tumehusika, tulishatoa onyo watu wasihudhurie, wasiende mahali popote, wasiwaunge mkono M23. Kwa hiyo watu wakawa wamekaidi. Ndio hicho ndio kimetokea na dunia nzima imeshangaa. Lakini kifupi ni kwamba huyu Corneille Nangaa amesema kwamba yeye kama yeye anamnyoshea kidole moja kwa moja moja kwa moja Felix Etienne Tshisekedi kwamba yeye ndio mahusika na mauaji ya watu pale Bukavu. Lakini mwalimu, wewe ni kibaraka, wewe ni muasi, wewe unashirikiana na adui na Paul Kagame, unapata wapi uhalali?
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Uhalali hiyo na rais mmoja tu, rais mmoja tu ambaye tunamfahamu, au mnamkubali au mumkubali, lakini yeye ndio amechaguliwa kidemokrasia.
Eh.
Tunamzungumzia Felix Etienne Tshisekedi, rais mmoja tu.
Mm.
Sawa, huyo muasi anapata wapi uhalali wa kufanya mikutano katika nchi ambayo yeye sio rais, isipokuwa ni muasi?
Mhm. Mm.
Kama kama hayo, mwisho wa siku lazima utahatarisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia,
Mm.
kwa sababu jeshi la Kongo limesema Nangaa ni muasi.
Mhm.
Felix amesema Nangaa ni muasi, anatakiwa kuuawa.
Mm.
Wazalendo, Nangaa ni muasi, anatakiwa kuuawa.
Mm.
Umoja wa Kimataifa, Nangaa ni muasi. Mahakama za ICC, sawa, Umoja wa Ulaya, Nangaa ni muasi. Na yule ambaye anamfadhili Nangaa ameshawekewa vikwazo na vile Paul Kagame.
Mm.
Uingereza imeweka vikwazo Paul Kagame, Ubelgiji imeweka vikwazo Paul Kagame, Marekani imeweka vikwazo Paul Kagame. Unapata wapi uhalali wa kufanya mikutano kwenye nchi ambayo wewe haupo kabisa, hujawahi kuchaguliwa, yaani umeasi?
Aha.
Kwa sababu Afrika vibaraka ni wengi sana na safari ni ndefu, safari ni ndefu kwa sababu Afrika vibaraka ni wengi sana. Na mwalimu, jambo la mwisho ni kwamba baada ya hawa M23 kushindwa kupenya penya, kushindwa kuongeza miji mingine, sababu wazalendo wamechukua nafasi, ni wengi sana, labda 15,000, wengi mno, 15,000.
Aha. Ah. Mm.
Na jana hiyo hiyo wakatangaza kama ifikapo saa 3 usiku, saa 3 usiku, basi wananchi wote waingie ndani, kwa sababu General William Amuri Yakutumba anakwenda kufanya operation.
Mhm. Ah.
Wamesema hivi, popote M23 walipo, popote M23 walipo, wazalendo pia wapo.
Mm.
Popote ndani ya Kongo Mashariki, popote walipo M23 vibaka hao Kagame, fahamu ya kwamba wazalendo pia wapo. Kwa wananchi wameambiwa ikifika usiku wote wawe ndani, wote wawe ndani. Kwa maana bado huko ni mpekete mpekete, bado mambo ni mukide, bado mambo ni ya moto. Mimi mwalimu wa neno la Mungu niseme hivi,
Mm.
wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, wapate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Ni shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri. Mwakilembe,
Hey.
wakisha kutoka Wamarekani
Uh-huh.
wanakuua.
Haya.
Wanasema when the mission is over, a dog must die. When the mission is over, a dog must die.